Yes.
Mbili.
Bwana Yesu asifiwe.
Sawa. Ilipofika Jumanne mardi saa 1 asubuhi, hali ikabadilika ghafla. Sawa, akapelekwa hospitali na hapo ndipo mauti.
Tuishi tukijua leo yaweza kuwa siku yetu ya mwisho duniani.
Siku zetu si
Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye mzaha maisha yetu.
Hakuna vya msalaba. Hakuna vya msalaba. Kabisa. Hakuna vya msalaba hapa.
Naomba tochi kidogo.
Tochi. Ocha ye emwene yaka isa. Ama rekodi ni to ma unasa. Tupikate tu. Nafasi tu.
Sasa
Ya yogurwa.
Sasa ndio unaona lola kama tatango awa imbikela.
Amo Anakusihi hayaishi makosa, niwe wa kuokoa, sina cha mkononi, naja msalabani, nilitubu nivike, ni mnyonge nishike, mwili mchafu naja, nioshe nisijafa, nikungojapo chini hapo mbinguni na kumwona enzini, roho yangu na iwe ndani mwako wewe.
Bocha muite kwanza kiongozi wa nyimbo na wengine waimbaji
kaa vizuri huko unajua.
Msalabani.
waingie humu wachache tu.
Msalabani.
Ndaze uchokimbisa.
Naomba tochi. Naomba tochi. Naomba tochi.
Wimbo gani? Toa wimbo.
Msalabani. Msalabani.
20 haraka haraka.
Unasemaje? Unasemaje? Imba wimbo ambao unafahamika.
Yeye mwamba kimbilio taabuni, msaada penye shida, ulio karibu sana. Mwamba wetu kutupumzisha, yu kivuli kuburudisha, yu mwongozi katika njia, kimbilio taabuni.
Naomba tochi, tochi.
Na usiku ule, kimbilio taabuni, hivyo hatutaogopa, kwani yu karibu sana. Mwamba wetu kutupumzisha, yu kivuli kuburudisha, yu mwongozi katika njia, kimbilio taabuni.
Jamii tunaomba, jamii.
Tutulie kwanza tusikie neno.
Tutulie tunaomba. Jamii tutulie tunaomba. Tutulie tunaomba, tuombe. Mungu wa baba zetu, Mungu wa pekee, Baba mwenye huruma, jina lako litukuzwe milele. Tuko mbele yako Mungu tukiwa na majonzi makubwa, tunaomba utufariji. Tusamee makosa na dhambi na yote tuliyoyatenda, lakini tunaomba kwamba ibada hii ya mazishi Mungu tutangulie wewe. Lolote ambalo tutakwenda kulifanya kwa ajili ya mazishi haya, Mungu, Roho wako Mtakatifu atuongoze tuwe pamoja nawe hadi tutakapotimisha, tutasifu jina lako. Tunaomba kwa imani katika jina la Baba na Mama na Roho Mtakatifu. Amina.
Amen.
Nzambe angiwe bonge ni kwamba kabla hatujaanza, inawezekana ili kanisa ambalo liko hapa hamlifahamu. Kwa hiyo hii ni kanisa la Wasabato au ambao watu wanaingia hapa OA karibu na shule ya Mapengo, au wanaoingia kwa tuseme kwa tamaduni za Kiafrika au kwa tamaduni zingine huwa wanasema kwamba ni siku ya posho, lakini sio siku ya posho, bali ni siku ya ngapi? Ni siku ya saba. Kwa hiyo wewe kama una Biblia yako hapa, nenda tu kaangalie kwenye vitabu maalum, kwenye vitabu vya Biblia, ukikuta kama kuna siku ya posho, njoo hapa kuna maswali shughuli. Haleluya.
Atakaporudi, lakini kwa kweli hatujui saa atakuja kwa vile tuishi, atakuja Mwokozi, haleluya, atakuja kwa fahari ya Baba yake,
Mzee wetu mtasango hakuna ombi.
Wakati ya picha utakamata picha. Sawa.
Picha kuna shida.
Tuombe. Ubarikiwe Yehova kwa baraka za pekee umetuwezesha kupata mchana mwema, jina lako lihimidiwe. Kwa nguvu zetu hatungepata nafasi hii, lakini kwa rehema zako ndio maana tumepata nafasi hii. Kwa hiyo programu yote hii tunaikabidhi mikononi mwako, iongozwe na wewe mwanzo hadi mwisho. Ni katika jina la Yesu twaomba, amina.
Amina. Baada ya hapo tunaomba kwaya mara moja kwa wimbo mmoja, karibu.
Maisha ya mwanadamu yanapita ni kama maua, leo yachanua, kesho ya nyauka. Ndugu, ni kipi cha kufanya wewe ujivune? Pesa, elimu, mali zako visikufanye uwe na kiburi. Kuna walokuwa navyo katika dunia hii, ila hawapo tena, wameshatoweka. Maisha ya mwanadamu yanapita ni kama maua, leo yachanua, kesho ya nyauka. Ndugu, ni kipi cha kufanya wewe ujivune? Pesa, elimu, mali zako visikufanye uwe na kiburi. Kuna walokuwa navyo katika dunia hii, ila hawapo tena, wameshatoweka. Walikuwepo mashujaa waliosifika duniani, wakina Osama, Saddam, Farao, Hitler, leo imebaki kuwa ni historia. Usiruhusu ya dunia ya kutenge na upendo wa Mungu, washindwa kujua ya leo, kesho fumbo kwako, jiweke tayari kabla hujalala. Walikuwepo mashujaa waliosifika duniani, wakina Osama, Saddam, Farao, Hitler, leo imebaki kuwa ni historia. Usiruhusu ya dunia ya kutenge na upendo wa Mungu, washindwa kujua ya leo, kesho fumbo kwako, jiweke tayari kabla hujalala. Tujisalimishe kwake Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi, alishinda kifo na mauti pia, tukimbilie kwake. Tujisalimishe kwake Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi, alishinda kifo na mauti pia, tukimbilie kwake.
Mebembe. Mwamona msalaba uno unole ano bino tende chose cha owe. Bechu bashika sababu tatukuchi ana msalaba. Na kama ondochibwa to ubatule ano mpaka mwisho wa mwishi. Bengu mugani ubangi bro. Bagapate mbebembe bagakila mtu aungwe katikuchi ana msalaba. Na kama ole ndochibwa ya msalaba batule ano kwana mesha ano tobona mobili mesheko. Ange ondochibwa ya msalaba karibu sana. Haleluya.
Baada ya hayo basi tunaomba kwa Yerusalemu kwa wimbo ili mhubiri asimame. Karibu.
Naenda kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribisheni, ili nilipo mimi nanyi muwepo, ni ahadi yake Kristo. Naenda kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribisheni, ili nilipo mimi nanyi muwepo, ni ahadi yake Kristo. Kwa Yesu mara ya pili ni ufufuo wa wale watakatifu waliolala katika Kristo, watafufuliwa kwanza, kisha sisi tulio hai tutabadilishwa mwili wa dhambi, tumlaki Bwana, tutaishi huko miaka elfu, shetani akiwa kifungoni. Kwa Yesu mara ya pili ni ufufuo wa wale watakatifu waliolala katika Kristo, watafufuliwa kwanza, kisha sisi tulio hai tutabadilishwa mwili wa dhambi, tumlaki Bwana, tutaishi huko miaka elfu, itakuwa furaha kubwa. Miaka elfu hiyo ikitimia, Yerusalemu mpya itashuka kutoka mbinguni, ndipo shetani atafunguliwa atoke kifungoni, na wale waliopenda starehe kuliko kumpenda Bwana watafufuliwa kwa uje ya milele. Ingia kwenye mji huo ni wale watakatifu waliozishika amri kumi za Mungu, ikiwemo na Sabato. Je, wewe ndugu yangu unafikiri nini juu ya ujio wa Yesu? Je, utahitaji kupata raha ya milele au yale mauti ya milele? Kwa Yesu mara ya pili ni ufufuo wa wale watakatifu waliolala katika Kristo, watafufuliwa kwanza, kisha sisi tulio hai tutabadilishwa mwili wa dhambi, tumlaki Bwana, tutaishi huku miaka elfu, shetani akiwa kifungoni. Kwa Yesu mara ya pili ni ufufuo wa wale watakatifu waliolala katika Kristo, watafufuliwa kwanza, kisha sisi tulio hai tutabadilishwa mwili wa dhambi, tumlaki Bwana, tutaishi huku miaka elfu, itakuwa furaha kubwa.
Asifiwe sana. Kwa hiyo kabla mhubiri hajasimama na mengineyo, tuombe kwamba ratiba ya kesho jioni, mwalimu ni mwenyekiti atakuwa ni Ayeshi Mchombwe na saa 9 hapa. Mhubiri atakuwa Rajabu Alexi na msomaji ni Ruben Sambu. Hao wapo? Wamesikia? Haya. Baada ya hapo tunaomba hotuba ya familia. Karibu.
Miomo Miomolonge. Ndiyo hotuba ya marehemu. Marehemu aliitwa kwa jina la Banyoa Sisilia Waleka, mtoto wa Aleka Andolo wa jamaa ya Babongwe Bashimwamba.
Mama wa marehemu aliitwa kwa jina la Mwajuma Nenge, mtoto wa Banenge Bashimuma. Alizaliwa mwaka wa 1940 pale Pafizi Maombwa, kumrazi Kiswahili au Kifaransa afadhali. Marehemu alikuwa mke wa Louis Matiabo Mtambala wa familia ya Banenge nyumba ya Bweka. Magonjwa. Marehemu alisumbuliwa na presha hadi ikafikia hatua ya kupooza tangu mwaka wa 2021. Basi akapata matibabu, Mungu akasaidia. Ilipofika mwezi wa pili huu mwaka wa 2024, hali ikabadilika, akapelekwa hospitali kuu hapa, akalazwa, akafanya siku 7. Baada ya hapo akaruhusiwa. Na tulivyoona hali haijawa vizuri, ilibidi apelekwe hospitali za nje kwa matibabu zaidi. Kule tukafanya siku 6, tukarudi. Ilipofika Jumanne mardi na saa 12 asubuhi, hali ikabadilika ghafla. Akapelekwa hospitali hapa, na ilipofika saa 2 asubuhi akakata roho. Benumi Ochi. Hapa chini ya jua marehemu aliishi miaka 82. Masomo na kazi. Marehemu hakusoma. Na kama kazi ya marehemu hapa chini ya jua alikuwa mkulima. Watoto. Marehemu alizaa watoto 6. Wanaume 5 na mwanamke mmoja. Walio hai ni watoto 4. Waliofariki ni 2. Na hawa waliofariki wote walikuwa wavulana. Wajukuu. Marehemu aliacha wajukuu 31 na vijukuu 37. Benu Miwechi. Miwechi Longe. Asante.
Baada ya hapo tunaomba ushuhuda wa kanisa. Ushuhuda wa kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio, ni kanisa la Waadventista wa Sabato kama alivyosema mzee. Tunakwenda kusikia hotuba ya marehemu kwa upande wa kanisa, aidha kwa njia ya imani. Jina lake ni hilo kama alivyotamka, aliitwa Banyo Asisilia, ambapo alipokea imani ya Waadventista wa Sabato, aidha kubatizwa mnamo tarehe ya 19 mwezi ule wa 7 mwaka 1978. Sehemu aliyobatizwa ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwenye mji unaoitwa Chonwe, na mchungaji aliyembatiza kipindi hicho alikuwa anaitwa Bushubweka. Miaka ambayo ameishi katika imani ya Waadventista Sabato, amefanya jumla ya miaka 46 katika imani hii ya Waadventista wa Sabato. Hivyo kama kanisa na uongozi ambao ulitumika ndani ya imani ya Waadventista Sabato, alikufa aidha amefariki akiwa kama mama mshauri miongoni mwa mama washauri wa kanisa ndani ya Waadventista wa Sabato. Bwana abariki kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Haleluya. Baada ya hapo tunaomba mkuu wa kijiji Mwenemboka, chef de village.
Village cha ono.
Tenda baba. Bisha baba.
Na mwemi wechi miomo longe. Sasa ngana tenda miomo kweli bechumbuka yao etuli na miomo. Sawa, tuna miomo owono binwale wetuntu wa asatu amu wanne na bibi tuna miomo twachiminya kabisa. Sheta shotenda manga ina makambo masatu mani mutakanila ko babondo. Lemi kambo leno tenda ano likambo lya unjwa na bala batu balola ejiji viongozi Mungu elyo ine na echibo ate lakini abo aliase eni mutakibwela byanu ele bino babondo babele mu eta bino ale wabo muntu abele nomyana nato ashimulwala manga okyo muntu abele mu obana balechi bilelewe anabakyokola bulwachi bwa lungu anabali mshile anabamange malwachi fulani okyo mtu ale nabalechi okyo mbaka okyo mtu tale na saa yewikata nteme bala balechi bamuchunga chunga okyo mtu saa chose mbaka bikyanga bya mtu asu owo omuntu kama mulwala unamwana akalo etembeze lunge na wala mtu shina mwana bina kwa mtu akyo bana malengo nuntu ale ole lakini ba ola bala batu bashikwelo bikyomanya nuntu asu owo na wala mtu anatenda makambo akyo bana makambo mikyushikalo helo mibonde ana mono bala batu baungwe mana yenga mange batu lomole mtu olya hana la uitena mamo makambo mishika kone bonde ba ambele weni bolea apando tena bibo na chiko watu wa nsembo na mweni wechi sheta luno lusuku lotole ano babembe manga mushimu tutangacha mwaende mtu wenu mwashike we msenge mwaende mwakabele serikali uchu mtu uchu sasa serikali yanga yesana yanga yasana yanga yasana bibi tunashimona hiyo manga nenu changamoto na mone yumo echino suku toyana sisi twamona tubitende baadaye bamwene mtu obyo chole kundi ele bino sayu tuba batu bamangu abachambana inurishi mulongelo bintu boshile olo obe wichushile olo matema owe mwana so wa maobi macha maobe omusenemo benu chibamala mate bile bilo eyo etuta emo bamabondo mbabondo bope moto onuma o asiri moto mwike chibenu bana balaba ele muola moto na muwela tafadhali sana munase ona bingi bilongo ikambole abele mbembe abele mu etabini asoyo chimele asenda ele abele mwele echibwana bato mwenene akisende obele mwenda ati ale apemo wake mtu waya aya ela senda ya chimwe ya pemwe lakini nono suko lo mbemba shimwenda ati apema mto village kende muyuchima bimola wala senda muyuchima mwasange senda wala chikono na olele mwasusanga senda ya chunda lumo mwasange yafe kweli benu babondo babala yanu kweli twebe muoba
Bope.
to ebele muoba kya ole benu muso mika ola ndi muleberevu tuta ebele muoba nashima mubele moto kabisa wichuba na ale ati ale ichuba mwene mto na uto yumaneno hato shile echiwe na bangi bantu ubu wapashwa ale mto wiyu etale etu amone etu beni ele emo echwa ongo bibo eyi ebe mo bamba bondu ikibwe bo yani kamula mwisho ni mutenda bini eno mboka ya o eno ele mboka ya kate kate na mboka chose cha kambi na momo mwana chicho tenki chila ichalangisha na wimano ati wapashumona sehemu chose mno na bibyo bechuta tuna kyumba batu bopu batu bicho chwano bichanga byose busuku nacho nataki wala benu bino benu bana bachicho mboka chicho bamola mno yuma tu ambusuku ya batu ana msenge hovyo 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 hovyo.
Bope.
Nyuma tu ano tumalola bantu wake wa mtu bamwicho wake wa marehemu wa kushikana baiunje.
Tuengela bana ba machi. Bana ba machi. Tumuna bisambo byake angebile hano bisambo karibu byake bisambo angebile byake bisambo bileo. Sisi. Anuma mumba hivi. Anuma tumuna mboka. Mboka ya mboka nte chef de village ba de classe. Anumana ano tumuona baseke wa marehemu baleo baseke wa marehemu bachu. Anumana ano tumuona kanisa ionge kanisa. Anumana tumuna bajoro bate bose bajoro na bate bana baipangiana. Bajoro na bana baipangiana. Anumana ano dezone wetu wa mboka achwe ani kandra chitende dezone we karibu dezone.
Ndenu miwechi longe oe. Etebile byatenda elombochi ya oe miwechi ele manga. Bato ba Mungu tonyine oe. Tobabe o maono. Wene wambe abatendele bika. Lakini pia ni mutakisele cha emo etu.
Na hata tomo SL chalombaka lwa eno maiti ele yanu bope. Toshimo SL cheyo lombaka lwa betu bashikala. Ila benu bawise ana ruka chose ntwakyo luba. Nazani bino ebe Swahili talatari. Muna oshikala na baboko. Mzee. Bino bitole ano betu wose tuli bazee. Lombaka tuli bazee ba meshi na ete. Betu bose tuli bazee. Na kama betu bose tuli bazee, ele yoshina ondi etela ko etela unge. Shi eta nilimotaki bwela batu bose basangana ano. Ntwana o ba mzee akyo hoto akili wanue. Tomango baelewa. Na tobalele ete bilya byapashwa ebo ilelwa. Oye. Eyo nashika na alakela. Lakini pia ni motaki tenda enge etu ichangana na ba umbaka. Betu bino to achwa o sherehe ya mwisho ya ono menga wetole ya. Mlanga msenga acho bana sherehe chisatu. Ole ibochwa, ole ikonda ama ikonjwa, na ole eno ya lono lusuku ya lugu. Bino to achwa ano to yo miro ya kimboka ya molo na ya keonere yose. Lakini saitu mato ano iye to so anja misao ya o na o. Kongo wa echwa bino, ola wa etabilya, tao elelongi ono sando. Tuna manya ono ale malaya, yani mwate to wate chitole tole tole to muchungi. Tele kweli na babo bana bale na bibonde be bana ase na bino toli motangalo bange bazee bao minwa masauti na bana. Ojo bibi obe abana lusuku beni ase. Obimbwela yanya mumona ito obe twalo manya ata emu mlobi bochwa lyose ni ola ni ole la twika ata emu. Na biya bilenda na mali masoda mutu ya mwete muma e na betona konjwa. Oye. Babembe torole ato ashika. Yeto mila torole. Alobele. Twabele twaibelela to mango engelechi. Ejo taele kweli mwana ajote elo wabokonjo. Oye. Ole engele to emotanga chai. Lakini ni so shero eno lumbaka mda wae. Na shibe imo ya tangazo kidogo. Hasa mbele mwana wa machi na mwana wa lome benu ba ma. Ojo chika ale beni na ojo ojo bili chika ale beni. Ine natangalwa sana na bama. Obe wabote bana ba machi, wabote bana ba lome. Biso enda wa lome ayo enda ale ebo banu bana ba nunkambi bamushika bala kabatoni bino ni soyo kondo. Byaso yo enda obe mwana no bongole na bana baba lome. Ole na bana baba achi. Lakini loso yo ete oli no obe wa oendera obe mwana. Tale na imo yana okondo. Na bana baba achi bachinusuku bamwikesha tole bebo benyewe. Bale mwikesha toleba ebo benyewe. Oyo obe mwana ewe na baka mushipo weni form wa mumbaka. Oye. Oyo obe mwana iye mwana ndevu na oyo mbombaka sitarudia tena. Mie sitarudia tena isa sitarudia tena. Baba waeta nao belioso ungwa he wale mwana abako. Wabe mwana abako abili akabela ole. Ole wakabela iole. Yoso oya ine shina obe tona bashikonda wane mwana. Ole nae ole wanjito ainobe. Nabo waomanya benu bana Mushile basongana. Yaani hole waendelwa mwana wa machi. Ole inyaki wa mwana wa nono. Abe tawata bibi. Ewe takyo wata ewe. Ewe tiki wata tiki te. Mule. Mule.
Nilimsema bino. Inunge kama wacha kwani bo wanda ne mwato konde tole anabuka. Uma o tole kabisa ni mbembe mbondo hii. Longo oro korongi. Basi kabla mubite na imana naona bawambaka ba oh kidogo ba na kamili tenda karibu bawambaka. Karibu. Bado. Vijana wako wapi?
Mwechi Longe unomongea ipresida wa maendeleo bechite bila maendeleo familia tumusaidia wa atano ni wechi.
Basi baada ya hapo tunaomba wote washiriki na mwalimu wa nyimbo asimame atutie wimbo wa namba 174 tukiwa wimbo. Baada ya hapo mhubiri anasimama. Karibuni.
Usiku labda saa ya alasiri, pengine ni alfajiri, Mfalme atuwe tayari, taa zetu tusizime, ili ajapo atukute, tuwe tukingoja yeye. Kukesha tunakungoja wewe, kukesha tunakungoja wewe, kukesha tunakungoja wewe, twakesha twangoja yeye. Nakumbuka huruma zake, bei ya wokovu wetu. Aliacha nyumba tukufu awafilie wabaya. Ni nadhani nitampendeza kama sisi watu wake, tukionyesha pendo letu, tuwe tukingoja yeye. Kukesha tunakungoja wewe, kukesha tunakungoja wewe, kukesha tunakungoja wewe, twakesha twangoja yeye. Ee Yesu Mwokozi mpendwa, wajua nanihifadhi. Tumaini la kukuona kukaribishwa nawe, ukiwa kwa watu wengine kama kuhukumu wao, kwangu utakuwa rafiki na kesha na kungojea. Kukesha tunakungoja wewe, kukesha tunakungoja wewe, kukesha tunakungoja wewe, twakesha twangoja yeye.
Haleluya. Nimona bino ubashiriki bose ba o e hanu wetu kabla muvuta imana ni mumasa mtemo wangena baada yuma ule ishi anto tosha ndani yake uli kamsana sana lara karaka la to muringa ubinu tikasulu. Bwana mwema na wakati wote. Basi karibu mhubiri.
Haleluya. Jamani, haleluya. Haya. Basi twaona msomaji wetu atukangerika.
Endelea kuwa pamoja nasi tangu tulipoanza vipindi hivi mpaka sasa, jina lako litukuzwe. Tumezungumza mengi, utusamee pale tulipokwenda tofauti na mapenzi yako, ukatutakase kwa damu yako. Utushike mkono mwanzo wa vipindi hivi vya kuhubiri hata pale tutakapomaliza, uendelee kuwa pamoja nasi. Mshike mkono muhubiri aweze kuhubiri sawasawa na mapenzi yako, na Roho wako atamalaki mahali hapa, ili neno lako lizame katika mioyo yetu na liweze kuleta matumaini ndani yetu, kwa sababu tunaamini kwamba utakapokuja walio wako tutakulaki mawinguni na tutaishi nao milele na milele.
Amina.
Endelea kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu, amen.
Amina.
Ndio tunasoma fungu kuu la Mhubiri. Tunasoma fungu kuu la Mhubiri. Fungu kuu linapatikana katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, maandiko yanasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Narudia kusoma Mwanzo 2:7. Panasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naona muda wetu umekwenda kabisa. Na ndio wakati mwingine watu tunaongea kwamba yule mhubiri amekawia ndio maana tumechelewa. Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Kwanza nishukuru mwenyekiti wa kijiji, ubarikiwe.
Amen.
Nimshukuru mama mkuu wa nini? Wa zone, ubarikiwe.
Amen.
Umeongea maneno mazuri sana. Tangia nimeshiriki mimi kwenye misiba sijasikia maneno kama hayo. Ni mara yangu ya kwanza. Bwana Yesu awabariki.
Amen.
Mungu awe pamoja nanyi.
Amen.
Na sisi ambao tulioambiwa maneno leo tuyazingatie, yatatusaidia katika maisha yetu ya kiroho na kimwili.
Amen. Amen.
Sasa msomaji wetu amesoma somo katika kitabu cha Mwanzo 2:7. Soma msomaji, fanya haraka, muda unakwenda. Soma haraka haraka.
Maandiko matakatifu yanasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Yanasemaje? Bwana Mungu akafanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
akampulizia puani pumzi ya uhai,
katika pua lake akapuliza pumzi ya uhai,
mtu akawa nafsi hai.
mtu akawa nafsi hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapoendelea kutoa sadaka, tuendelee vile vile kusikiliza neno la Mungu, si ndio jamani?
Amen.
Mungu, mtu akatoa katika mavumbi, Mungu akampulizia pumzi ya uhai, mwanadamu akawa kiumbe hai. Lakini Mungu alikaa akaona huyu mwanadamu nimeshamuumba, ana pumzi ya uhai ndani yake, kuna kitu alichomfanyia huyo mwanadamu tena. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mwanzo 2:16-17.
Mwanzo 2:16-17 16 panasema, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu
Ndio panasema Bwana Mungu akaagiza huyo mtu ambaye aliyemuumba kwa udongo Akasema
Sema matunda ya kila mti
matunda yote ya kila mti
wa bustani waweza kula.
unaweza kula.
17.
17,
Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo
matunda ya mti usile, siku utakapokula utakufa hakika.
utakufa hakika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu amemuumba mtu, amechukua ardhi, amempulizia pumzi ya uhai, ikawa kiumbe hai. Lakini baadaye Mungu akampeleka, akasema huyu mtu hawezi kuishi namna hii. Akampeleka bustanini, akamtengenezea vyakula pale. Akamwambia hivi vingine vyote unaweza kula, lakini hii usile. Ukila utafanya nini? Utakufa. Mungu alisema utakufa. Na ndio maana sisi tuko hapa kuno kwenye msiba. Huyu amekufa, mimi nitakufa na mwingine atakufa. Lakini shida ambayo tunayokuwa nayo, watu wengine tunajijengea hali ya kwamba watu hawafi. Tunajijengea hali kwamba wengine hatufi. Kwamba mtu anapokufa basi hafi, anaendelea kwenda kuishi kule alikokwenda. Huyu tutampeleka kule, lakini kuna watu wanasema bado anaishi kule. Sasa nafsi ni nini? Nafsi ni nini? Nafsi ni muunganiko wa mwili na pumzi. Hiyo ndio nafsi. Hiyo ndio nafsi. Mungu anasema sasa mtu anapokufa, tusome kwenye kitabu cha Mhubiri 12:7. Mhubiri 12:7, twende haraka msomaji.
Mhubiri 12:7 panasema, nayo
Ndiyo. Panasemaje? Mavumbi
mavumbi kuirudia nchi
inarudia nchi mavumbi kama ilivyokuwa,
kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa.
na roho inamrudia Mungu aliyoitoa. Ndio mwisho.
Ndio.
Ninapokufa mimi, anapokufa huyu, ina maana mwili wake umerudia kwenye nchi mavumbi, na roho yake, nafsi yake inarudia kwa Mungu. Ina maana kwamba pumzi inakwenda. Kwa hiyo hakuna muunganiko tena. Sasa kama hakuna muunganiko, huyu mtu ataendelea kuishi namna gani huko ambapo utakwenda kumpeleka? Au mimi ambapo nitakwenda kupelekwa nitaishi namna gani? Mungu kachukua pumzi kapeleka, sasa mwili umekuwa mavumbi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akasema ukila utakufa. Roho haiwezi kuishi bila pumzi. Kwa hiyo roho inayorudia pumzi inarudia kwa Mungu. Ile roho haitaishi kwa sababu imekwenda kwa Mungu. Sasa hiyo roho haitaendelea kuishi. Sasa kama wewe unasema inaishi kule, itaishi namna gani? Ayubu 27 mstari wa 3.
Panasema, kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu,
Ndiyo. Uhai wangu ukali mzima ndani yangu,
na roho ya Mungu i katika pua yangu.
na roho ya Mungu i katika pua langu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho ya Mungu iko katika pua yangu. Ina maana roho ya Mungu ndio ile pumzi unayopumua wewe. Ayubu anasema roho ya Mungu iko katika pua langu. Sasa Mungu amepeleka pumzi. Yeye ndio amekupa, ameipeleka. Sasa utaendelea kuishi namna gani? Hapo inakuwa vigumu. Watu tunakaa katika mambo ya kuzania zania tu. Kwamba mtu anakufa huyo, ukienda kusema naye, kuongea naye, mambo mtamaliza. Mwili ni mavumbi, inarudia nchi. Mwili pasipo roho, mwili unakufa. Yakobo 2:26.
Yakobo 2:26
Mwili pasipo roho, mwili unakufa. Sasa wewe kama ni mwili tunapeleka kule, tunaweka kaburini, mwili unakaa kule. Sasa huyo mwili utasema namna gani? Soma twende.
2:26 Yakobo panasema, maana kama vile mwili pasipo roho umekufa,
Ndio. Panasema mwili umekufa.
vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa.
Ndio. Imani imekufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwili bila roho, mwili unakufa. Na imani bila matendo, imani inakufa. Sasa ili kwamba nafsi yangu itumike vizuri mimi, nafsi ni mwili na roho.
Unakuwa mwili lakini kesho unakuwa mavumbi. Lakini pumzi inakwenda wapi? Inakwenda kwa Mungu. Sasa utaunganishaje hiyo? Hiyo hali ya kuweka mtu aendelee kuongea kule. Hawa amekufa anaongea. Hiyo itaunganisha namna gani? Mungu ameshapeleka pumzi. Pumzi sasa inakuwaje mtu kuishi akiwa kaburini? Pumzi imerudi kwa Mungu. Mwili ni mavumbi. Kwa hiyo nafsi inakufa. Si nafsi imesha kufa?
Ndio.
Sasa itafanya kazi gani? Nafsi imesha kufa, haina kazi. Ezekiel 18:20. Twende haraka. Twende haraka tusipoteze muda.
Ezekieli 18:20.
Ndio.
18:20 Ezekieli panasema, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Panasemaje? Hey. Hiyo roho ambayo inayotenda dhambi ndio itakufa.
Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata uchukua uovu wa mwanawe.
Ndio. 20 20 18:20 tu unaishia pale.
Ndiyo. Bado haijaisha.
Ndio.
Narudia kusoma.
Ndio.
Roho itendayo dhambi
Roho inayotenda dhambi inakufa.
ndiyo itakayokufa.
Itakufa.
Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata uchukua uovu wa mwanawe.
Ndio. Ndio.
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
Ndio. Ndio. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaangalia habari za nafsi. Kwamba nafsi inakufa. Nafsi yako, mwili na pumzi. Mwili unaoza, lakini pumzi inamrudia Mungu. Mungu ndiye anajua pale ambapo ameiweka. Alafu tunasema imekwenda mbinguni. Sasa mbinguni ni wapi? Hivi mbinguni ni wapi? Ni huku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi mbinguni ni wapi jameni? Mbinguni ni huko. Mbingu zinaanza hapa. Hii tunayokanyaga ni ardhi. Lakini tunapotoa mguu kuanzia hapa tunakwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Mungu amepeleka hiyo nafsi wapi? Huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi mnanifuata tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunajua kwamba hiyo pumzi ikishaisha inakufa. Ufunuo 16:3.
Ufunuo 16:3.
Ndio.
16:3 Ufunuo panasema,
Ndio.
na huyo wa pili,
16:3.
ndio,
Ndio, ndio. Nenda. Kuna neno natafuta pale. Twende.
na huyo wa pili
Na huyo wa pili nani?
akakimimina kitasa chake juu ya bahari,
Huyo malaika eh?
ikawa damu kama damu ya mfu, na vitu vyote vyenye roho ya uhai katika bahari vikafa.
Ndio. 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 Vitu vyote vilivyokuwa,
Vitu vyote vyenye roho ya uhai katika bahari vikafa.
ndio. Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vitu vyote vyenye kuwa na uhai katika bahari vilifanya nini?
Vikafa.
Vilikufa. Na maana nafsi inakufa. Sasa kufa kwa nafsi ni ile maana, kwa sababu wewe hautatenganisha, kuhusianisha mwili na roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo tumecheka kidogo. Hey! Kwa hiyo haitawezekana kwa sababu mwili unakuwa nini? Mavumbi. Sawa?
Ndio.
Alafu roho au pumzi imeenda wapi? Kwa Mungu. Sasa imekufa. Mungu anajua ile pumzi. Yeye anajua ameiweka wapi, ameilinda wapi pumzi ile. Anajua namna ya kuitengeneza. Sio kwamba wewe umekuwa kaburini, kwamba pumzi yako iko mule kaburini. Mwili wako uliingia ukaoza, pumzi ikaondoka. Sasa utaongea namna gani? Alafu unajua Wakorintho wa pili 11:14, twende kwa haraka.
Wakorintho wa pili
11:14, twende kwa haraka.
11:10.
Kule. Kuna mtu utamuona kule?
Inawezekana imani ziko tofauti, lakini sisi tunajifunza maandiko matakatifu. Biblia ni kitabu ambacho kimeandikwa na watu wa Mungu. Biblia ni kitabu cha historia katika ulimwengu mzima. Sasa sisi tunajifunza maandiko matakatifu katika Biblia. Tuko watu wako makaburini. Unapokwenda kaburini unakufa. Hakuna ufahamu. Biblia inashuhudia hakuna ufahamu, hakuna nini, huna kazi, unakufa, umekaa, unasubiri parapanda. Kwamba wale waliolala makaburini katika Kristo hatutawatangulia sisi, watafufulia kwanza. Baadaye wale ambao watakuwa hai wakiwa wakimwamini Mungu watabadilishwa, watapanda pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenda kukaa mahali patakatifu. Sasa mahali patakatifu tutakaa, tutafanya nini pale? Isaya 66 22 23. Pale tutafanya nini? Pale ambapo tunasubiri kuishi sisi. Watu wanafikiri kwamba wanafikiri kwamba kuna dunia, eti mtu amekufa hivi, ametoka pale, amebadilika, anaenda kwenye mbingu nyingine pale. Ya wapi? Mbingu ambayo hatujaahidiwa. Sasa tutafanya nini katika patakatifu? Katika mahali patakatifu, soma tusikie. Pale tutafanya kazi gani?
66 Isaya
Isaya 66 22 23.
22 panasema,
Ndiyo.
kama vile mbingu mpya na nchi mpya
Kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya
nitakazofanya zitakavyokaa mbele zangu,
zitakavyokaa mbele za Mungu. Hiyo mbingu mpya na nchi mpya vitakaa mbele za Mungu.
asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa.
Asema Bwana. Hivyo hivyo ndio uzao wenu, uzao wetu na majina yetu yatakapokaa kwenye mbingu mpya na nchi mpya, sio ile ya kaburini huko.
23 endelea kusema, na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya.
Ndiyo. Itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba uzao wetu na sisi tulivyo tutakuwa katika ile nchi mpya na mbingu mpya. Lakini hapo tutaabudu Sabato mwezi kwa mwezi, tutaabudu Sabato mbele za Mungu.
Amen.
Je, utaabudu Sabato? Amekwenda kuzikwa kule, haabudu sanamu, yuko mule, haabudu Sabato, haabudu kitu, yuko mule kaburini. Amekaa.
Wa kwanza ngapi mzee?
Wakorinto wa kwanza 13:12.
13:12 maandiko yanasema,
Ndiyo. Ndiyo.
maana wakati wa sasa
Wakati wa sasa
tunaona kwa kioo kwa jinsi ya fumbo,
tunaona kwa kioo kwa jinsi ya fumbo.
wakati ule tutaona uso kwa uso.
Wakati ule.
Milele itakapopambazuka, na uhaki watakakusanyika ng'ambo, majina yaitwa pole niwepo, majina yaitwa pole, majina yaitwa pole, majina yaitwa pole. 168. Siku ile watakatifu wataka.
Haleluya. Bwana sifiwe. Basi kabla ya kuweka mwili kwenye shimo, basi tuomba mzee ya Mugayo afunge kwa ombi.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunaendelea kuwa mbele zako katika utukufu wa leo, jina lako litukuzwe. Kama unavyojua tulivyoanza na wewe tangu jana tupata taarifa hii, tunaenda kuhitimu. Tunaomba uendelee kuwa pamoja nasi, malaika zako ambao umeandaa kwa ajili ya ratiba hii waendelee kuwa pamoja nasi, watulinde Ndivyo tunavyoomba katika jina la Yesu, amina.
Amen. Mimi ndimi ufufuo na uzima. Yeye aniaminiaye mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama wengine wasio na tumaini. Maana ikiwa tuamini kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa tuwaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, na waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijieni kwa maneno hayo. Tuweke mwili katika udongo. Nani? Njoo. Bwana, ona
Ona kule mbele kule. Ona, sogea hapo. Hapo sawa. Pole pole, angira makuru. Pole pole. Haya. Nyanyua. Ona peleka huku kidogo. Hivyo ya hapo sawa. Okay. Okay, vizuri.
Kwa sababu imempendeza Mwenyezi Mungu katika upendo wake na hekima yake kumruhusu ndugu yetu mpenzi alale katika Kristo, nasi kwa moyo wa huruma twaweka mwili wake ardhini, udongo kwa udongo. Nisaidie nani?
Saidia.
Udongo kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi, katika tumaini la hakika lisilo na shaka katika ufufuo wa uzima wa milele katika Yesu Kristo Bwana wetu, ambaye wakati wa ufunuo wake na wa utukufu atubadili mwili wetu wa unyonge mpate kufanana mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitisha vitu vyote viwe chini yake. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti hatakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu tena, kwa sababu mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Naomba familia iweke nani? Familia.
Salama bila hatari, tegemea Mwokozi wangu, nitaiweza njia nyembamba, nikimtegemea Yesu.
Kuwa rahisi nikimtegemea Yesu tu. Tegemea salama bila hatari, tegemea Mwokozi Yesu. Sina sababu ya kuogopa nikimtegemea Yesu tu, atakuwa karibu daima nikimtegemea Yesu tu. Tegemea Bwana salama bila hatari, tegemea Mwokozi Yesu. Ila Yesu akaja, kwa dhambi alikufa, akamimina damu ni upate uzima. Ajabu pendo lake, pendo lililo kuu, pendo lisilo mwisho, lidumulo milele, lililonitafuta, ingawa sikupenda kwangu, ajua haja zangu, huzuni zangu zake, hata katika vita akiwapo salama. Yesu natoa yote namtolea Yesu, na inamia kwake, nimeachana anasa kwako Yesu nipoke. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, upendo wako ushinda, Yesu natoa. Mimi ni mtoto wake, kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli, na damu ya Yesu kombolewa. Mimi mwana wake kweli.
170. Sitafuti mali wala utajiri.
Sitafuti mali wala andikwaje jina langu uko kitabuni mbinguni, limeandikwaje? Mji mzuri sana wa majumba makuu, walipo malaika, mji bila hofu, wakaapo walio na mavazi safi, limeandikwa sasa jina langu huko, limeandikwaje jina langu huko kitabuni mbinguni, limeandikwaje?
Tarumbeta ya Bwana itakapolia mara, twende.
Tarumbeta ya Bwana itakapolia mara, milele itakapopambazuka, nao waki watanyika makaoni kule juu, majina yaitwa polo niwepo, majina yaitwa polo, majina yaitwa polo, majina yaitwa polo, majina yaitwa polo niwepo. Tutende kazi kwa Yesu mchana kutwa kwa bidii, tutangaze kote pendo lake kuu. Nayo kazi itakapotimika hapa chini, majina yaitwa polo niwepo, majina yaitwa polo, majina yaitwa polo, majina yaitwa polo, majina yaitwa polo niwepo.
159. Anakuja upesi Yesu 150.
Baurusha butote bwose. Adogo hiyo mti hapo mwakupa.
Babu yume tu yale.
Sasa wene ya. Akudo. Hiyo ni zao sawa.
Kitambo Bwana
Atafute kote vitu vya thamani kubwa, karibu atakusanya vito kwa ufalme vizuri vinavyong'aa mali yake kuu, kama nyota tajini vitang'aa sana, vito vizuri kweli vyenye thamani. Watoto wote wadogo wampendao Yesu, ndivyo vito ving'aavyo.
Yani yani kule yani katika banki na ana bwana. Hapa ile
Utukufu wa Sayuni, Bwana dalili zake. Msafiri uondoke, utazame mbinguni, kiunoni ujifunge, ni kucha alfajiri.
nani?
Mlinzi inamulika njiani mwako, dalili za kuja kwake, kwamba siku karibu. Panda itakapolia, itawaamsha wafu wa Yerusalemu.
Engineer aleka.
Tuombe.
Engineer aleka.
Asante Baba wa Bwana yetu Yesu Kristo, Mungu aliumba nchi na mbingu na vyote vilivyomo muda wa siku sita, na siku ya saba ukastarehe, upewe sifa Bwana. Tazama Bwana, tumemleta ndugu yetu, dada yetu katika mikono yako. Tunaomba Bwana umbariki, tunaomba Bwana umlaze mahali pema. Mungu wetu, mfalme wetu, na wale familia yake tunaweka katika vitanga mikono yako. Tunaomba ulinzi wako na nguvu zako zitende kazi. Ndivyo tuombavyo na kushukuru, ni katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina.
Wewe na amani ya Bwana.
I'm not the
Ya pepe.
Biblia.
Sanduku na wewe sio mambo ya kubeba beba hivi na wewe ungekuja unaibeba.
Ha? Acha hicho. Safi tu. Obe mkolo bahati taki bashiriki yani.
Omojo
Unasemaje?
Sasa ano
Anamela.
Chamu ono chito okalo ebino le atu ane bino ashino watu ingi chinani.
No kocha. Okay. Tayari.
Lakini pole wa. Ono aete mizala acho monda echa yumo ekele beja.
Sawa. Sawa.
Rekodi.
Nimetumwa.
Baba na rekodi ugali. Ono baba ama rekodi becho mema wote obo. Ama rekodi mema wote. Nani? Baba ama rekodi ugali. Ndio rekodi ugali. Rekodi ugali uko.
Wapi?
Mpendo wa Mungu. Paulo anaandika kitabu hiki cha Wakorintho wa pili sura ya 4 na fungu la 7, na neno linaandikwa kwamba ujumbe wote wa kitabu cha Wakorintho wa pili unapatikana hapa katika fungu la 7. Kina cha ujumbe wa Paulo kwa kitabu cha hiki Wakorintho wa pili, kina chake kinapatikana katika fungu hilo la 7 na sura ya 4, ambapo Biblia inasema tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uweza iwe kutoka kwa nani jamani? Na wala si kutoka kwetu. Paulo anapoongelea tuna hazina hii katika vyombo vya kwamba chakula cha kwenye chungu ni kitamu kuliko cha kwenye sufuria. Aha, kumbe mpo wachache. Naona vijana wa karne ya 21 wanashangaa. Wale ambao wamewahi kula wali uliopikwa kwenye chungu, unakuwa na kaharufu kamoshi moshi hivi kanakokoleza ladha. Oh, chakula cha kwenye chungu ni kitamu kuliko cha kwenye rice cooker. Sasa kipindi ulitafuta chungu ambacho kinaufa, chungu ambacho kimepasuka, yani chungu ambacho hakina kazi. Maana chungu hiki kikiwatengeneza ufa, utagundua ya kwamba hata maji.
Samahani Tunakucha kanisa
Ndio matenda mubano